PBZ Premier League iko safari ya ukingoni inamalizikia, na wakati tunataka kucheza mechi ya mwisho ambayo ilikuwa ichezwe leo tarehe 12, wiki moja nyuma tulikwenda kukutana na wadhamini wetu PBZ ambao walisema kwamba mechi isichezwe tarehe 12 kwa sababu wanataka kufanya shughuli kubwa, na mtu akioza mwanawe wa mwanzo anataka mtaa upate habari kwamba fulani anaozesha mwanawe. Kwa hiyo PBZ wametuambia kwamba tuandae utaratibu mzuri sana na tuwape muda wajipange na wao ili kuweza kufanya event hii iwe kubwa sana na iwe ya kihistoria, kwa sababu ni mara ya kwanza bingwa wa ligi kuu ya nchi yetu anapewa shilingi milioni 50. Hilo tumelikubali, na kamati yetu ya idara ya habari, udhamini na masoko imeandaa mchakato wa kutafuta waburudishaji au wamisaji katika mchezo huo, ikiwemo na muziki mbalimbali wa ndani na nje ya Zanzibar kuja hapa kutumbuiza katika sherehe hiyo kubwa. Mchakato huo unaendelea na tunaamini kwamba siku shughuli ikifika kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote ambao walikuwa wanahudhuria katika michango mechi zetu hizi. Wananchi hawa ambao walikuwa wanatoa viingilio walikuwa ni wadhamini wetu namba 2 kuweza kuwezesha shughuli ndogo ndogo kwenda kwa vizuri kabisa. Lakini pia bila kuwasahau wanahabari ambao mara zote tulikuwa nanyi hapa tukiwa katika vikao mbalimbali, lakini kuja mnatuhoji na mnatupigia simu mara kwa mara kutaka kujua taarifa muendelezo wa ligi na kwenda vipi. Mimi nasema nakushukuru sana na kupongezeni sana kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya. Ligi kuu hii ya PBZ Premier League imepanda juu, imekwenda hewani sana na imetangazika vizuri sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ndugu waandishi wa habari. Tunakupongezeni sana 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 sana. Jingine pia tunaomba tupongeze vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tumeshirikiana navyo pamoja katika kufanya kazi hii ya kuendesha mpira kwa ligi zote, hii kubwa pamoja na ya kanda ambayo nayo inakwenda ukingoni, lakini pia taarifa yake rasmi tutakuja kuitoa siku nyingine. Lakini leo tumekuja hapa kuzungumzia hii PBZ Premier League ambayo tarehe 19 saa 10 jioni utafanyika mchezo baina ya timu ya Mlandege na timu ya KMKM ambao ndio mabingwa wetu. Kwa hiyo watapewa kikombe chao pamoja na kupewa milioni 50 zao kwa utaratibu ule wa hundi ya maandishi ambayo itaingia katika akaunti zao. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana.